Na mtazamaji, kiongozi wa huduma ya Repentance and Holiness Nabii David Owuor amewekwa katika darubini hii leo, familia ya mmoja wa wachungaji wake ikidai kwamba ni mlaghai. Familia ya mchungaji Jane Njagi inadai kwamba Owuor kwa zaidi ya mwongo mmoja amekuwa akitumia mali ya mama huyo kuendesha huduma zake huku akimnyima fursa ya kutangamana na familia yake pamoja na kumiliki stakabadhi zake. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa anasimulia kisa hiki wakati ambapo huduma ya Owuor inakana kuwa na njama fiche.
Miongoni mwa wafuasi wake David Owuor ni nabii shupavu, nabii mwenye uwezo wa kufanya miujiza ya uponyaji na ambaye unabii wake haukosi. Lakini kwa baadhi ambao hawaamini mahubiri yake, wanamdhania vinginevyo. Owuor ni kiongozi wa huduma ya Repentance and Holiness. Tangu kuchipuka kwake miaka 2000 mjini Nakuru, umaarufu wa Nabii Owuor umewanda kupita mipaka, akipewa majina ya kimaajabu ajabu kama nabii bingwa zaidi wa Yehova. Hapa ni Nakuru, mwaka ni 2015. Waumini wa Owuor wanashughulika kumsafishia mapito. Ulinzi wake unazidi baadhi ya maafisa wakuu nchini Kenya. Magari yanayoonekana hapa ni ya kifahari gaya. Katika ibada zake haitishi mtu sadaka, labda kama njia mojawapo ya kuwa tofauti na wahubiri wengine wa enzi hizi. Lakini je, Nabii Owuor anafanikisha vipi mipango yake ya huduma bila sadaka? Kisa cha hii leo katika mtaa wa Westlands, barabara ya Rhapta, kimewaacha wengi katika maswali ya hoja kuhusiana na huduma ya bwana huyu. Sokomoko inaendelea hapa inahusiana na ghadhabu ya familia hii ya Jane Njagi, mmoja wa wachungaji wa Owuor. Boma hili la kifahari ni la Bi Njagi, na kwa muda mrefu wachungaji katika huduma ya Owuor wamekuwa wakitumia vyumba hivi kama afisi zao, baadhi yao wakiishi hapa kwa mujibu wa familia hii.
What was your role in the ministry?
In the ministry. Financial.
Jane Njagi katika miaka ya nyuma alikuwa mmoja wa mawakili waliobobea zaidi humu nchini. Miaka 2000 aliasi kazi yake na kudai kuitwa na Mungu kama mchungaji katika huduma ya Owuor. Mkwasi aliyefanikiwa kuwa na mali ya kima cha juu, familia yake inadai kuwa alijitenga na wao, Owuor akiwa ndiye alfa wake na omega.
If you look at my sister, her skin has changed. She has not seen any sunshine. She does not enjoy any sunshine. And for that reason, you can see she's been maintaining all these bishops. That's why they have come. This, for heaven's sake, is a private entity with a financial decision that is private. Why are they here? Why are they here?
Even her bank account, she cannot sign anything on her own. It has to have another signatory from a quasi bishop that is masquerading as a director here.
KTN News ilipojizatiti na kuingia ndani ya jengo hili, tuliwapata wahudumu wa Owuor wakitapatapa wasijue cha kusema, hususan walipoona kamera zetu. Wachungaji hawa wa huduma ya Owuor wanadai kuwa Jane Njagi alishikwa na maradhi ya kusahau sahau, ikabidi kumtafutia msaidizi kuendesha mali yake. Mwanamke huyu kwa jina mchungaji Lili Macharia anasema kuwa Jane alimpatia fursa ya kuwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni zake. Familia ya Njagi inaona mpango fiche wa kumtapeli mama huyu.
The church does not get involved because you can see this. This is an appointment letter. Shaba Investments Limited is one of the companies that Muthoni owns. And you can see this is a resolution. A resolution where Muthoni appointed Macharia to be one of the co-directors to help her to do the running of the company.
Familia hii sasa inataka uchunguzi wa kimaabara ufanyike kwa mpendo wao kubaini kiini cha maradhi yake, na wakati huo huo huduma ya Owuor kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Victoria Kibui, I baptize in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Harakati za kumtafuta Nabii Owuor moja kwa moja zilifeli.